Tukizungumzia substitution leo bwana, tumekuja kukumbushia tunaweza kusema kesi ambayo ilitokea mwaka 2017.
Naam, naam.
Na hapa tunazungumzia michuano ya Paralympic ambayo tunasema hii ni kama michuano ya Olympic lakini inakuwa ni maalum kwa watu wenye mahitaji maalum. Unaweza ukasema labda ndugu zetu walemavu, labda anaweza akawa mtu labda na ulemavu wa mguu, anaweza akawa na ulemavu wa mkono, macho na vitu vingine kama hivyo. Nafikiri tumekuwa tukiona pia hata mbio mbalimbali za watu ambao ni walemavu wakiwa wanakimbia. Wapo ambao wanakimbia labda na vile vigari, si ndio?
Chuma,
Baiskeli zile, wapo wale ambao miguu yao unakuta kwa maana miguu ya bandia ya vyuma ile wanakimbia, na nafikiri mtazamaji anaweza akapata nafasi ya kutupia macho kwenye runinga na
kiganja hichi.
Kabisa kabisa.
akaona baadhi ya michuano ya Paralympic ambayo imekuwa ikifanyika, kwa maana kwamba unaona walemavu wakiwa wanashindana.
Mm.
Kwa hiyo mwaka 2017 bana, ni kwamba kulikuwa na michuano ya Paralympic ambayo ilikuwa inapaswa kufanyika pale nchini England, London, kwenye jiji la London, na katika wakati wa maandalizi likatokea moja kati ya matukio makubwa. Kuna bwana mmoja ambaye tunamtambua kwa jina la Abdullahi, yeye anaitwa Abdullahi, alikuwa anatoka kutoka kwenye falme za Kiarabu kwa maana United Arab Emirates. Yeye alikuwa pia ni mshiriki na akawa amekuja kwa ajili ya kushiriki, lakini zikiwa siku tatu kabla ya kuelekea kwenye michuano yenyewe kuanza, ni kwamba ilitokea ajali, ajali ambayo ilipelekea umauti wake.
Naam.
Kwa maana kwamba wakati anafanya training eneo ambapo alikuwa anafanya tunasema kwamba ile maandalizi sasa mazoezi na vitu vingine kama hiyo mazoezi ya mwisho, alidondokewa na tunasema ni cage, ni kama tunasema ni kama kichumba fulani hivi cha chuma ambacho kimetengenezwa kimetundikwa juu, kwa sababu yeye sasa akiwa anafanya mazoezi ni kwamba kilidondoka.
Eh, bwana we. Cha chuma.
Sasa uzito wake pia ukawa ni mkubwa kiasi kwamba ukapelekea umauti.
Mauti.
Sasa lile tukio lilivyotokea ni kwamba kwanza liligusa watu kwa hisia tofauti tofauti. Wapo ambao walizungumza kwa namna tofauti tofauti, na kama ambavyo tunasema anaitwa Abdullahi Hayaye, yeye ndio jina lake. Na kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 36 wakati tukio hili likiwa linajitokeza, akiwa pia ni baba wa familia tayari. Kwa hiyo lilivyojitokeza ile tukio akapoteza maisha, likaibua hisia za watu wengi, na tunaweza kuona kwamba hili ni memorial ama kumbukumbu ya heshima ya kile ambacho, kwa maana kwamba kuenzi kutokana na maisha yake na kile ambacho kilikuwa kimetokea mwaka 2017 hiyo. Kwa hiyo baada ya yeye kufariki ikabidi ufanyike uchunguzi wa kutosha kwamba nini ambacho kilipelekea yale ambayo yalijitokeza, na kwamba uchunguzi huo umeanza kufanyika kuanzia mwaka 2017, sijui unanielewa, mpaka leo hii ambapo tunazungumza, ambapo sasa mamlaka yameamua mara baada ya kufanya uchunguzi na kujiridhisha kwamba kile kilichotokea yalikuwa ni mauaji ya bila kukusudia, kwa maana kwamba uzembe ambao ulifanyika ndio ulipelekea kile ambacho kilijitokeza.
Naam. Uzembe wa watengenezaji.
Yes, watengenezaji, lakini pia tunasema kwa maana kwamba UK au United Kingdom wanasema wana mamlaka ambayo yanahusiana yanajihusisha na kusimamia michezo, unaona, ambao wenyewe ndo wanatambulika pia kama hivyo wanatumia hiyo United Kingdom, lakini pia kwenye swala zima la hapa, ina maana tukisema United Kingdom tunamaanisha wale watu wote ambao wanapatikana kwenye sio England pekee, au tunazungumzia hapa Uingereza sasa. Ina maana Scotland wanaingia wako huko, si ndio? England wenyewe pia wanaingia huko. Yaani mamlaka ya ile eneo ambayo inajihusisha na kusimamia michezo wameonekana kuwa na hatia kwamba wakati wa kutengeneza mazingira ya uandalizi kuelekea kwenye hiyo michuano ni kwamba hawakuwa makini na tukio lililotokea lilijitokeza kutokana na uzembe wa hawa watu. Kwa hiyo likaenda kupelekea kupoteza maisha kwa Abdullahi Hasasi. Kwa hiyo kitu hicho baada ya kuamriwa hivyo, imeamriwa sasa kwamba mamlaka haya yataburuzwa mahakamani ama kotini kwa ajili ya kwenda kusomewa mashtaka, na mashtaka yenyewe yataenda kufanyika kuanzia tarehe 31 ya mwezi Januari hii ambayo tuko nayo ya mwaka 2025. Kwa hiyo mashtaka yataenda, shauri hili litaenda kusikilizwa na kuangalia ni nani ambaye kwamba kitu gani ambacho kinapaswa kufanyika, na kikubwa kinachoangaziwa hapa sasa, inawezekana watu wakatozwa fine.
Kwa hiyo kwa karibu miaka 7,
Yes, kwa sababu 2017 8 tunasema sasa almost miaka 8 hiyo unafanyika.
8, miaka 8 uchunguzi unaendelea kufanyika.
Sio mchezo.
Hey.
Kwa hiyo unaweza, kwa hiyo hapo bana imeonekana kwamba pia mamlaka haya yana shida, lakini pia aliyekuwa mwenyekiti wakati huo ama sio wakati huo, kwa maana bwana Keith Davis wa mamlaka haya, kwa maana yeye ndio alikuwa kiongozi, na yeye pia amechukuliwa kuwa mmoja kati ya watu ambao pia wameingia kwenye hili sekeseke kwamba uzembe wa kila alichokuwa anakisimamia kimepelekea maafa ambayo inabidi sasa yakafanyiwa uchunguzi uliofanyika kuonekana kwamba wana hatia. Kwa hiyo tuseme wana sio hatia, tuseme kwamba Wana makosa ama shauri la kujibu.
La kujibu.
Ehe, na ndio maana sasa wameburuzwa kortini ili ikasikilizwe, alafu iangaliwe ni nini, ni kwamba ni hatua gani inapaswa kuchukuliwa dhidi yao, na hatua ambazo zinazungumzwa aidha inaweza ikawa ni kutozwa, kwa maana kwamba wanasema kwamba kulipa fidia isiyo na ukomo, kwa maana kwamba fidia isiyo na ukomo inaweza kae aidha kuhudumia familia ya wahanga kwa muda ambao wote ambao umesalia, hicho ni kitu cha kwanza kwa maisha yao ya.
Milele. Wa maisha yao hapa duniani.
Kwa hiyo inaweza ikawa hivyo.
Wakitaka chipsi wapewe.
Dimbani. Dimbani.